Amejipanga kuweza kutupa maoni ya wakazi wa Kwale, na Martin Kosgei kutoka maeneo ya Kericho pia yuko tayari kuweza kutueleza mengi, na wapo wengine wengi, lakini hivi sasa tuanze na kaunti inayonihusu mimi, Kwale.
Haya, Rashid, najua swala zima ni la ukosefu wa ajira ama namna serikali ambapo imejizatiti kuona kwamba vijana wanapata ajira, tukifahamu kwamba katika kaunti ya Kwale tuko na jumla ya wananchi ama tuna jumla ya wakazi 600,000 ambao sasa kutokana na hizo changamoto Kwale kuna changamoto nyingi. Kaunti ya Kwale vijana wameathirika na matumizi wa dawa za kulevya. Kuna swala la ukosefu wa usalama ambao linafungamana tu na ukosefu wa ajira. Na kwa sasa tu hapa nilipo niko na baadhi ya vijana ambao wameweza kuzunguka mno wakijaribu kutafuta ajira. Nataka tu niwaulize, je, wanaona kwamba serikali imejizatiti kikamilifu kuwapatia ajira, na je, ni mbinu gani ambazo pia zinaweza kuwezesha wao wenyewe waweze kujipatia ajira bila kutegemea ajira kutoka kwa serikali? Naanza na mwanadada mrembo hapa. Tutaanza majina, tueleze, je, hizi juhudi za serikali, je, unaona juhudi zozote za serikali za kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira?
Mimi naitwa Saida Mursali, ni mkazi huku Kwale. Upande wa serikali naweza sema pengine serikali kuna mambo ambayo imefanya vijana wengine wamepata ajira, lakini sana sana upande wa kujiajiri, upande maanake kuna vitu kama youth fund, kuna organizations ambazo pia lazima zipite kwa serikali ndo zikuje huku chini, ambazo pia huwa zina promote hizo mambo za watu kupata hizo self employment kwa kupeana grants na loans. Lakini pia tuweza sema kwa upande mwingine, upande wa formal employment, mara nyingi naona serikali hapo imefeli kwa sababu utapata katika organizations ama huo upande wa serikali pia watu wanapeana kazi kwa kujuana. Kama ujuani na mtu hapo, wewe hapo hauna chako, hakuna venye.
Na wewe uko na kazi pengine ama kama bado uko shule?
Sasa mimi bado niko shule, lakini pia nafanya kazi kwa sababu kwa sasa wazazi si kama ito wanaweza kusupport fully, so yabidi wajifanyia kazi na pia ukiendelea kusoma. Lakini kazi zenyewe pia ni vibarua, tuweza pata kibarua wiki 2 ufanye mwezi mmoja, si kazi ya kuendelea.
Sawa, asante sana. Wacha nizungumze na Swale hapa, Swale Koja. Utueleze juhudi zipo na wewe mwenyewe uko na kazi, na kama ulimaliza shule ni muda gani ambao umetafuta kazi ukapata?
Kusema kweli, okay, kwanza mimi naitwa Swale Mohamed kama ulivyosema. Lakini kuhusiana na masuala ya kazi kwa sasa mimi niko na mwaka wa pili huu sasa niko nyumbani. Nimekuwa nikitafuta, na kuhusiana na venye umesema serikali kwa umeniuliza kama imefanya jitihada, ndiyo imefanya kama devolution ishafanyika, lakini sasa ukicheki unaweza kuwa umeapply kazi, lakini sasa kazi hiyo inaandikwa, mtu anakuandikia na kuambia katika experience ya 5 years. Ukiangalia mimi nimetoka juzi tu university, huwezi niandikia eti mimi experience 5 years wakati mimi nimetoka tu juzi. So inakuwa ni challenge kwetu katika hiyo nini, katika mambo na kuajiriwa katika.
Sasa wewe mwenyewe mbona utafute kazi? Najua kuna hizi hazina ambazo serikali imeanzisha, Uwezo, kuna Youth Fund. Mbona usiende kuchukua mkopo ujianzishie biashara? Ni lazima uandikwe kazi wewe?
Naam, kweli ziko hizo, na kimimi pia mimi niko na youth group na tumetafuta funds na tumepata, lakini sasa youth group inaweza kuwa tuko watu kama 15 hivi. Sasa pesa tumepatiwa kwa youth group ni 200,000. Sasa utafungua mradi gani ambapo kwamba utawapatia nyinyi nyote faida ili muweze kujisustain kimaisha? Unaona? Sasa lazima pia kuwe na njia nyingine ambapo kwamba mimi nitaweza kuandikwa ili niweze pia kuwa na ile, unajua hakuna kitu kama kuwa na security. At least nikiwa na payslip yangu najua huku niko na mradi mwingine na payslip pia inanipush na way. Unaona? Hivyo tu naweza sema.
Haya, asante. Wacha nisikie mwanadada hapa. Mwenzako amesema pesa wanazopewa hazina na ya serikali ya Uwezo, pesa ni chache. Wapewa 100,000 ama 200,000 na mko 10, washindwe wewe utafanya biashara gani?
Haya, kwa majina mi naitwa Nusra Juma kutoka Kwale County. Nasema pesa tunazopewa hazitusaidii. Kwa mfano, sisi ni watu 10, tumpewa 100,000. Hiyo shilingi 10,000 kubambanya nayo inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Kwanza hatutaki kukubali kuwa biashara kwanza lazima tuanguke. Sisi huwa tunataka tupate bunda la pesa nono tuwe juu. Kwa hivyo kwa kivyovyote, yani tunajipata tunang'ang'ana nayo na hiyo pesa kivyovyote Haitaendelea, tutaangusha hiyo biashara.
Kwa nini wewe mwenyewe msijitume? Tunaona kwamba mtu anaanza biashara kidogo, anauza sukuma wiki, kesho amekufungua biashara yake kwa kubwa. Lakini nyinyi vijana mara nyingi mnalaumu katika zile kazi za ofisini, ufunge tai ama uvae buibui lako uzuri, ujifunge jababu, hamtaki kazi ama biashara, hamtaki kufanya biashara nyinyi.
Ndio nakwambia, hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo sisi kama wanapwani. Hatutaki kujituma kabisa, tunataka kazi za maofisini hizi za kuwa tu hustle, kazi ngumu, vijipesa vyako kidogo ndo upande polepole. Hiyo kupanda step by step ndo hatutaki. Tunataka mimi by the end of the month niwe na mshahara wangu na payslip yangu ya kutosha pale nono, lakini ile ya kupata shilingi 200 kwa siku hiyo inakuwa yani hatuihitaji. Ndio maana kivyovyote tunasonga kinyuma ama tuna lag behind.
Asante. Kwa kifupi maliza, wenzako wameongea, tuende Kericho.
Mi naitwa Juma Said Gasambi, mi ni kijana wa Kwale County. Kwa ufupi, serikali inaajiri vijana, lakini ule upao wa kuajiri vijana inaajiri vijana kwa uchache sana. Utaona mfano, serikali imeadvertise kazi 700, inataka watu 700, kijana kwa Kenya nzima wangapi? Alafu pia tunaomba hii ministry ya youth iwe devolved, ili youth kila county wawe na uwezo wa kutoa maoni yao kwa urahisi na kuwepesi afikie wapi kwa serikali kuu. Alafu pia hizi Uwezo Fund, hizi fund ambazo zinatolewa, vile vigezo vyake zipunguziwe, ili kwa ni vijana wafanye nini, wawe na urahisi wa kuzipata na wajiendeleze kwa wepesi.
Asante sana. Umesikia kwamba bado hata kama ajira zinatolewa kwa upendeleo, na hata hizi hazina ambazo zimewekwa na serikali kama Uwezo Youth Fund, bado masharti yake ni magumu na inawafanya wengi wa vijana hawawezi kutimiza masharti yao na kupata hizo hela, na hata wale ambao wanapata haziwanufaishi kwa sababu wengi huwa katika makundi ya kama watu 10, 15, na basi wakipata kama 100,000 haziwatoshi. Wanasema tu vigezo hivyo viweze kushukishwa ili angaa kila kijana aweze kunufaika na hizo hazina mbalimbali zimewekwa na serikali. Wacha tuelekee katika kaunti ya Kericho ambapo mwanahabari mwenza Martin Kosgei atueleze, je, changamoto za vijana huko ni zipi, na je, vijana katika kaunti ya Kericho wako na kazi ama wanalia njaa kama kaunti ya Kwale?
Naam, asante sana Nicky Gitonga kutoka maeneo ya Kwale. Ni kwamba kwa kweli Kericho, kaunti ya Kericho, na kwamba vijana wengi huenda wakapata ajira kutokana na kampuni za majani chai. So watu kutoka sehemu mbalimbali huwa wanakuja katika kaunti ya Kericho kutafuta ajira hasa ya kupanda majani au kuchuma tu majani chai katika kaunti ya Kericho. Lakini swali ni je, wanafikaje Kericho? Kwanza wanatumia magari haya ili waweze kufika kaunti ya Kericho ili waweze kufanya kazi. Na lilo tuseme ambao kitu ambao huwezi kuifahamu ni kwamba ni kina nani hasa wanatengeneza gari hizi, na wengi walikuwa wametafuta ajira, wengi wamesoma, wengi wamekosa ajira. Na hapa kando yangu tu tuko na jamaa moja ambaye amekuwa akitengeneza magari katika maeneo ya KCC hapa katika kaunti ya Kericho. Labda tu atuambie tu hisia zake, amesoma kivipi na alianza lini kazi katika maeneo haya ya KCC. Naam, karibia. Kwa majina unaitwa nani, alafu tuelezee historia yako kidogo tu.
Kwa majina kamili naitwa
Nakushikia hii tu.
Kwa majina kamili naitwa Samuel. Yeah. Nimefanya kazi muda kutoka kwingi nikafika hapa Kericho, nimemaliza 18 years hapa. Kwa kweli mimi ni msomi kutoka Egerton University, eh? Sawa. Na ndio kwa kweli nimefika,
Ulisomea nini hasa?
Mimi ni mtu wa Bachelor of Science. Yes.
Uligraduate lini labda?
Niligraduate 1999. Lakini kwa mambo ya ajira ile yenye naweza sema ni kweli kwamba iko chini. Tunastahili kujengwa na serikali pia itujue tutafanya namna gani. Sawa.
Vile umesema kwamba wewe uko na Bachelor of Sciences kutoka Egerton na uliweza kufuzu. Je, uko na matumaini baada ya kupata ajira ya kuandikwa haswa? Kwa sababu hapo umekuwa ukifanya kazi hasa tu labda ya kujitafutia ajira.
Imebidi nijitafutie jamani, kwa serikali hamna. Sasa itabidi tu nifanye kazi kama haya ili nijiweze nijimudu, kwa sababu lazima itabidi niweze kuweka chakula kwangu.
Na kazi ya kupaka rangi gari ulijifunza wapi na ulitoa wapi?
Kwa kweli kabisa babangu ndiye alikuwa na garage ya kutengeneza kazi kama haya, na alinitengeneza ili napoendelea, alitaka tuende juu sana, lakini sasa ilikosa, ikabidi tufanye vile anataka.
Naam.
Yes.
So bado uko na matumaini tu bado.
Matumaini ni hivi, tusaidiane jamani, tuweze kupanda juu. Otherwise you are talking to somebody from Egerton University.
Naam.
Yes, and I always think any other time God knows better. Yeah, I know this is what I am holding for, and it will only be one day for me to be where I was supposed to be. Yes.
Rashid, kama ulivyosikia, huyo ni mmoja tu wa mmoja ambaye anatengeneza magari katika maeneo ya KCC. Hapa pia tuko na wajamaa wengine. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuambie, bado unaona matumaini ya kupata ajira?
Kwa majina naitwa Ouma. Mimi ni mechanic, mimi ni fundi wa jua kali. Sisi maisha yetu tumezoea jua kali. Sisi maisha yetu tumezoea jua kali. Yeah.
Bado unaona kuna nafasi ya kupata ajira kwa vijana wengine ambao hawana ajira?
Nafasi ya kupata ajira kwa vijana wengine wapo, iwapo watajitokeza kuja jua kali yetu hii, ajira ipo. Hivyo tu.
Wasipoteze matumaini. Labda tu tukimalizia na wewe.
Kwa majina mimi naitwa Fredrick Odero.
Hebu tuambie, umesoma ama umepata kazi, umeajiriwa ama unajitafutia tu?
Ni kujitafutia tu, nimesoma nikafika kidato cha nne lakini sijapata nafasi ya kuajiriwa. Hii ndio mara yangu ya kwanza nikuja jua kali kupata riziki ya kila siku.
So unaona bado utaendeleza masomo ama umemalizia tu kidato cha nne?
Majaliwa Mwenyezi Mungu, nikijaliwa kupata pesa naweza endelea na masomo.
Naam. Pesa utazipataje?
Hii kidogo kidogo yenye nitapata hapa jua kali.
Naam. Hebu tuambie wewe ulianza vipi? Kwa majina unaitwa nani? Labda tukimalizia tu.
Kwa majina naitwa Joseph Oyugi, mimi ni mkazi wa Kericho. Kwa kazi tunafanya, kazi ya jua kali ni mbaya, juu hata saizi unaona tumekaa chini. Kwa hiyo tungeonelea tu serikali tusaidie. Kama sisi wana jua kali hatuna kazi. Juu saizi tumekaa chini, jua inawaka, mapata hatujui tutapata kazi wapi.
Naam.
Yeah.
Rashid, hawa ni baadhi ya hawa madaktari wa magari katika kaunti ya Kericho hapa katika maeneo ya KCC, wakipeana hisia zao tu kutokana na hali ya ajira katika kaunti ya Kericho, hususan maeneo ya KCC ambapo vijana wengi huwa wanakuja hasa wakitafuta ajira kutoka maeneo haya. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei.